Upo?
Nzuri, habari ya siku?
Safi, kwema.
Wewe unaendeleaje ndugu yangu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijambo.
Eh, salama.
Safi, mambo yasemaje?
Karibu tupo.
Eh, asante.
Bwana vipi bwana?
Naona umetulia.
Ah, nimetulia mimi mwenyewe nilitaka nitoke hapa mara moja.
Ndio.
Sasa kwa kuwa umekuja, vipi sijui kuna habari gani ndugu yangu?
Ndio. Ah, uko salama, nimepita tu mara moja hapa.
Eh.
Sema ngoja nimsalimie rafiki yangu hapa.
Oh.
Pita mara moja, kuna sehemu nipo naelekea.
Naona mambo si mabaya kidogo sasa hivi eh? Unadawili.
Ah, mambo gani tena shehe wangu?
Ah, kidogo vielele vinaonekana vipo.
Ah, usijali. Kuhusu pesa, kuhusu swala la pesa bwana, mimi halinipi shida.
Eh. Mm.
Pesa hainipi chenga. Milioni 2, 3 hizi 4, 5. Ah, ni swala la kawaida, vishida vidogo vidogo hivi mimi havinipi shida, havinipi chenga shehe.
Oh, kweli.
Eh, vipi kwani?
Ah, safi bwana, kweli mimi nilikuwa na shida.
Eh, una shida?
Nilikuwa na shida, kuna matatizo yamenikuta kutu huku, lakini sasa nimefeli.
Sawa sawa.
Shilingi 300,000 tu, yaani 300,000.
Eh,
Nikipata hiyo 300,000 na bajeti, mambo yangu yanakuwa vizuri kumaliza hayo matatizo.
eh. Sawa sawa.
Sasa hiyo 300,000 bwana, niko na shida nayo, naomba unisaidie rafiki yangu.
Aha, una shida na 300,000?
Ndiyo, nina shida na 300,000.
Ah, okay sawa. Sasa bwana Muha, kiukweli unajua mambo mengine huwaga inahitaji protocol, sawa?
Mm.
Lazima maandalizi. Unatoka kwako kwamba naenda kukutana na fulani. Oh, ungenipigia hata simu. Sawa? Kwa hiyo si unajua mambo ya kifedha haya, hatutembei na fedha shehe.
Ah. Oh, bwana, lakini hebu nisikilize vizuri, tusizunguluke zunguluke, mwisho tukakosa jibu la kueleweka.
Hatutembei na fedha. Eh? Eh. Ndio.
Yaani ni kwamba mimi nina matatizo kwa kuwa tumeelana na wewe ni rafiki yangu kwa muda mrefu.
Ndio. Sawa sawa.
Bwana nisaidie kwa hilo swala la kusema kwamba bwana nianze kukupigia simu, matatizo hayana taarifa.
Naam, naam, naam.
Mambo yameanza kuharibika haribika tu hapa hapa, na wewe kujitokeza, nikaona ndio hapo nianzie sasa.
Sasa bwana Muha, hiyo pesa ulikuwa unahitaji sasa hivi au unahitaji baada ya muda?
Mm. E, sasa hivi tu ndo maana nilikuwa natoka kwenda kuitafuta.
Si unajua na mambo ya kifedha ya rafiki yangu, pesa zote ziko benki, alafu mitandao toka na siku kama 3 hivi mtandao.
Kwa hiyo we hiyo ila napata au sipati?
Ah ah, mbona unapandisha sukari rafiki yangu?
E, napandisha sukari kwa sababu nina mambo mingi hapa, nina shida, nishakwambia nina shida, alafu naanza kuniletea mambo ya udhurungi udhurungi. Nishakwambia nina shida bwana, ile ipo au haipo?
Kama ni hivyo mimi pesa sina, pesa ya kukupa mimi sina. Sawa, na siwezi kukupa pesa kwa design hiyo.
Haya, toka getini.
Kwa unanifukuza?
E, nakufukuza uona tambatamba una hela alafu kumbe una hela. Yaani we una lolote lile. Toka getini.
Bwana.
Toka nipite. We nina shida zangu, nakuja hapa nakwambia shida zangu alafu nashindwa kunisaidia. Chagul. Ng'ombe wewe. We nitakutafutia jini la YouTube nikutupie. Shenzi wewe. Toka.